Hiyo. Na mratibu wa Pwani John Elungata sasa ameapa kufichua majangili wote wanaoaminika kuwasajili vijana kujiunga na makundi haramu katika eneo la Miticharaka, kaunti ndogo ya Tana Delta. Elungata ambaye alikuwa amezuru eneo la Mandigo kwa shughuli rasmi ya uzinduzi wa afisi ya chifu, aidha amewaonya wazazi wa vijana wanaoaminika kujihusisha na makundi haramu kuwa chuma chao kimotoni.
Chief's office. Ah, sikuelewa. Asante sana.
Tunashukuru sana Bwana RC, nashukuru kazi yako.
Tunataka security kwa uharaka sana, kwa sababu Tana River inachipuka wakati ya election mara mingi, na saa hii tunaelekea wapi? Election. Na mara mingi kiongozi ndio wanachochea wananchi kwa sababu ya maslahi ya binafsi. Kwa hivyo tunaomba nyinyi wananchi mkuwe alert, hakuna kiongozi anachochea ninyi, mkichochea msikubali.
Wale watu wanafanya mambo yao Micharaka hapo at radicalization of the youth. Hawa ni youth gani? Ni watoto wa kina nani? Hawa ni watoto wa kina nani ambao wanaenda hapo kufanyiwa radicalization? Mzee, kama huyo mtoto ni wako na umsemi, utajua wewe ndio umemtuma huko. Mbona tukubali watoto wetu kwenda kupotoshwa na watu? Anaambiwa tu mambo ambayo hayafai. Kwani nani hataki kuishi Kenya? Kwa hivyo yule mtu anafundisha watoto ati oh, hii Kenya ni mbaya, sijui inafanya nini, sijui inafanya. Mtu kama huyu ni mhaini, anastahili akamatwe na ashtakiwe. Acha tushirikiane tujenge Tana Delta yetu, tusaidiane na mheshimiwa. Tarehe 3 nitatuma regional director wa vitambulisho mwenyewe aje hapa. Kila mtu ambaye ana tatizo la kitambulisho chake afike wapi? Hapo. Na atakuwa amebeba vitambulisho ambavyo vimekuwa tayari, na atakuwa anakuja na record ya waiting card.
Wanasiasa katika eneo la Magharibi wameonywa dhidi ya kuingilia kati na kutatiza mpango wa kubadilisha uchapishaji.